Mkuu wa kikosi cha ulinzi nchini Uganda, mtoto wa Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba ametangaza kuwa hatashiriki katika uchaguzi wa urais mwaka 2026. Muhoozi amewahi kutangaza kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa akisema atagombea kiti cha urais. Huku hayo yakiendelea, kamanda mwandamizi wa kundi la Hezbollah Ibrahim Akil ameuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye mji mkuu wa Lebanon, Beirut, wakati akifanya mkutano na wanachama wa Hezbollah. Kundi la Hezbollah limethibitisha kifo cha kamanda huyo na kumsifu kama mmoja kati ya viongozi wake muhimu. Mtandao wa Swahili Times umeripoti habari zote mbili. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.